Waziri wa elimu Profesa George Magoha amezuru kaunti ya Kisii leo kukagua zoezi la kuwapa mafunzo walimu kuhusu mtaala mpya wa elimu. Magoha amesisitiza kuwa pesa zilizotolewa kufanikisha mtaala huo zitagawiwa kila shule na kuonya wafisadi katika ugavi wa hela hizo. Shughuli ya kutoa mafunzo hayo inaendelea vyema kote nchini na inatarajiwa kumalizika kesho.
Magoha alizuru mji wa Kisii kukagua zoezi la kuwapa mafunzo walimu kuhusu mtaala mpya wa elimu unaopania kuputilia mbali ule wa awali wa 844.
Our champion teachers, the extent of excellence and passion that they are giving to the fellow teachers in order to empower them so that they can deliver the competency-based curriculum.
Magoha amesisitiza kuwa pesa zilizotolewa zitagawiwa kila shule na ametoa onyo kali kwa wafisadi katika ugavi wa hela hizo. Kwingineko katika kaunti ya Machakos, mkurugenzi mkuu wa tume ya mtihani nchini Dr. Mercy Karogo amewarai walimu kukumbatia mtaala mpya wa elimu ambao utahusisha walimu, watoto na wazazi, akisisitiza kuwa masomo sio kwa darasa tu.
And assessment will be more of a process of determining the capability of a learner to apply knowledge and skills and attitudes and values to perform specific tasks rather than recalling facts.
Karogo alikuwa akikagua mkutano wa kuwafunza walimu katika kaunti ya Machakos. Amewakanya walimu kutojihusisha na uvumi unaoenezwa kupinga mtaala huo. Hatimaye katika masuala ya kielimu katika kaunti ya Narok, John Haemba, afisa wa kutathmini ubora, amewapongeza walimu kwa kujitokeza kwa idadi kubwa kupokea mafunzo kuhusu mtaala mpya wa elimu. Haemba amepongeza walimu kutoka shule za kibinafsi pia waliojitokeza kupokea mafunzo hayo. Winnie Muthama, mwalimu wa shule ya msingi ya Hosana, amewarai wenzake kukumbatia mtaala huo mpya.
We are here willingly to learn because knowledge, to acquire knowledge, it has no limit. So we just came.
Noel Munguti, Runinga ya Citizen.